Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga amerejea na kuweza kuikosoa serikali ya Rais William Ruto kuhusiana na visa vya Wakenya kutekwa nyara mara kwa mara. Kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba visa vya Wakenya kutekwa nyara vimeongezeka mno, jambo ambalo linaendelea kuwaumiza Wakenya. Aidha, Raila ameendelea kukemea serikali ya Rais William Ruto kuhusiana na matukio ya hivi majuzi ambapo Wakenya wengi wameonekana kutekwa nyara. Aidha, Raila Amolo Odinga amesema kwamba lazima serikali iweze kufanya kitu kwani visa hivyo vimeongezeka mno. Hebu tuweze kumsikiza Raila Amolo Odinga akiweka wazi mambo haya, ambapo wengi wa Kenya wanaonekana kumkosoa Raila Amolo Odinga wakisema kwamba itakuwaje yeye anakosoa serikali ya Rais William Ruto wakati ambapo pia yeye ako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza.
The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. You cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government. So the government must take this matter seriously. And this thing must end completely. People have been abducted. Families have been left in pain. Many parents have been crying. Our child was abducted the other day and by some people who were uniformed, and we have never seen this child up to now. These kind of things are very strange. So I want to urge the government to ensure that this matter ends completely this year. We want a safe and secure country. We want a safe and secure country. Gone were those days when they used to arrest you and take you to Nyayo House. But at least then you're being taken to Nyayo House, which is a government institution. These days you're being taken to unknown places. We don't know, we don't want these kind of primitive things to happen in our country. It's primitive.